Yo, what's good? Right now trending on town ni habari ya uuzwaji wa vidole nchini Zimbabwe. City Elder Media imepata nafasi ya kufanya mahojiano na baadhi ya watu walioenda huko, akiwemo kijana mmoja aitwaye Rameki. Yafuatayo ni mahojiano kati ya City Elder Media na Rameki. Ilikuwaje akaenda na kitu gani alichokutana nacho hapo? Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu, na kuomba usubscribe ili kupata habari motomoto zinazokujia kila siku. Na haya ni mahojiano kati yetu na kijana Rameki, mjasiriamali mdogo.
Kwa majina yangu mimi naitwa Lameki, mimi ni mfanyabiashara, waga nauza vyombo, natembeza majumbani. Sasa siku moja rafiki yangu, sio muda mrefu, alinipigia simu akanambia, Lameki, akasema kuna dili huku. Huyo rafiki yangu anaishi Zimbabwe. Nikasema dili gani? Lakini dili la huku ni la kutisha sana. Nikasema nielekeze, kama lina hela tu tunaweza tukalifanya. Akasema nitakuelekeza kesho, akanificha hapo. Nikasema sawa. Sasa kesho ilipofika, kwa sababu nilikuwa na shida na hela, alafu huku mtaani biashara ngumu, nikampigia mimi mwenyewe asubuhi. Nilipompigia asubuhi, nikamkumbusha kuhusiana na ile issue aliyoniambia. Akasema bwana, issue ya huku ina pesa nyingi, lakini ina maumivu makali. Mimi nikamwambia siku zote hakuna hela ambaye inakuja kiulaini, kila hela inakuwa na maumivu hivyo hivyo. Kwa hiyo usiogope mimi kunielekeza. Akasema fresh. Akasema ngoja nikuunganishe na bosi wangu, atakupigia ye mwenyewe moja kwa moja, alafu atakuelekeza. Nikasema poa poa. Kwanza nilijua ni uongo kwa sababu mimi sijawahi kufika Zimbabwe. Akanipigia, ilikuwa mida ya saa 7 mchana. Alivyonipigia yule bosi akanambia upo tayari? Nikasema mimi ndio niko tayari kwa kazi yoyote. Akasema upo serious na kitu unachoongea? Nikasema ndio, mimi niko serious. Akasema sawa, sisi tunafanya biashara ya vidole. Kidole kimoja unaweza ukalipwa mpaka milioni 92. Mimi nikasema sawa, unamaanisha nini yani kuhusiana na hivyo vidole, yani navifanyaje? Akasema kwani wewe hajakuelekeza vizuri huyu aliyokuwa amekupa taarifa? Nikasema nielekeze tu vizuri wewe mwenyewe, yeye hajanielekeza kiundani zaidi. Akasema sisi tunanunua vidole vya mguuni tu, tunavikata kidole kikubwa, kila kidole kina pesa yake, kidole kidogo, cha kati, kikubwa zaidi, maana kidole gumba vya mguuni kina pesa yake. Kwa hiyo upo tayari kutupa vidole vyako? Mimi nikasema niko tayari. Kwanza nikamuuliza mnavipeleka wapi? Hakunijibu swali hilo. Yeye akasema wewe upo tayari? Nikasema ndio nipo tayari. Akasema sawa. Akanitumia nauli. Hapo nilikuwa na passport tayari ya kusafiria, nilikuwa nayo tangia muda mrefu.
Kwa sababu huyo rafiki yangu alivyokuwa anakata passport ya kusafiria, na mimi nikamuomba niende na mimi nikakate. Kwa hiyo wote tulipata kwa pamoja. Akanitumia nauli nikaenda. Nilivyoenda nikakuta rafiki yangu huwa kushoto kidole kikubwa hana. Sasa nikasema ndo hii biashara, alafu ana kidonda kikubwa. Ndo hivi, mbona umeumia? Alafu umejifunga funga hivyo nini? Akasema ndo biashara. Kwani we bosi hajakuelekeza? Nikasema ndio amenielekeza, lakini hakuniambia kwamba ndo kama hivi ulivyonionyesha we sasa hivi. Kwa hiyo ndo hivi mnauziana hivi? Akasema eh. Nikamuuliza wewe umepata shilingi ngapi? Akasema nimepata milioni 180, 184. Nikasema kumbe maisha mazuri. Nikasema sasa inakuwaje? Akasema ndo hivyo, inabidi uwe kilema ndo utajirike. Na akanipa msemo fulani hivi, ukitaka kufa maskini ni wewe, kama ukitaka kufa tajiri, yani uchague wewe ufe maskini au tajiri. Nikasema sawa basi nipeleke, kwani wanavikata wanachoma sindano za gazi? Akanidanganya akasema yeye wanakuchoma sindano nyingi tu za ganzi, wakati wanakukata hutasikia maumivu yoyote yale. Tukaenda. Tulivyoenda nikaona mikasi inakuja, ile mikasi mikubwa mikubwa ile kama ya kukatia maua analeta. Kwanza kabla ya kufika huko kwenye kukatwa vidole, mimi nilimwambia nionyeshe basi mafanikio yako, au nionyeshe hizo pesa ulizozipata huko. Akanionyesha gari lake. Nilishtuka kwa sababu si kawaida, ye biashara anayoifanya kule ni ya kuuzaga viazi hivyo. Sasa nikasema umepata hela hii, umepata hela lini mpaka umenunua gari la gharama hivi? Pale ndo nikajipa moyo, kumbe naweza nikapata hela. Nikaenda nikaona mikasi inaletwa, bosi yule nikaonana naye akasema, bwana, kama unataka kutuuzia hicho kidole kikubwa hicho utapata milioni 180 ambazo ukizichenji kwa hapa Tanzania ndo unapata milioni 180, maana yake ni dola 80,000. Nikasema sawa, kuna ganzi? Hakunijibu swali hilo. Nikaitwa chumbani, yule rafiki yangu akabaki nje na kidonda chake. Nikawa naogopa kweli kweli. Nilivyoingia chumbani, bosi yule akatoka akafunga mlango. Kwanza nikamwita bosi, yule bosi ambaye alinitumia nauli. Nikamwambia sasa, kwa nini msinipe kwanza hizo pesa au anishikie huyo ndugu yangu, kwa sababu huku ni kwenye hatari zaidi, naweza nikapoteza maisha au naweza nikajiumiza, kwa hiyo nina hofu. Akasema sawa, haina shida, njoo hapa tukabidhiane, tuandikishane, utie saini. Kwa hiyo wakaahirisha kunikata kwa muda ule, tukaenda kuandikishana. Tulivyoenda kuandikishana, nikatoka. Nilivyotoka ndo tukaingia kule chumbani.
Maumivu yake. Wakaniuliza ni kipi ambacho umekiuza? Nikasema ni kidole kikubwa, kidole gumba ya mguuni. Kwanza nikawauliza hamna ganzi? Wakasema ganzi hamna. Hapo umeshauza, pesa yako iko nje huko. Manake walinipa gari moja na hiyo hela milioni 180. Pesa yako ipo nje huko na gari iko nje huko, funguo ziko na huyo rafiki yako, sijui ndugu yako. Kwa hiyo hapo tulia. Nikaanza kuleta ubishi pale kwa sababu naona hamna sindano za ganzi.
Hivi karibuni nitakuletea sehemu ya pili ya mazungumzo yetu. Hivyo nakukumbusha tena upate kusubscribe kwenye alama nyekundu, ubonyeze button ili uweze kupata mwendelezo wa story hii.